Bwana apewe sifa. Kwa niaba ya familia ya Mzee Matias Matebe, miaka mitatu hivi iliyopita tuliweza kumpoteza mama yetu mpendwa, na tulikuwa na maumivu makali katika moyo wetu. Hatukuwa bado tumesahau jambo hilo ambalo lilitokea, na hata mimi sikuwa nimewahi kufikiria hata siku moja kuhusu mdogo wangu Pilipili kutangulia. Nilichokuwa nafikiria siku zote, mimi nitatangulia na wao watabaki. Tulipotoka kanisani siku ya Jumapili, tumefika nyumbani, tumechoka, tulikuwa na ibada nzuri, tukasema tupumzike kidogo. Tulipotaka kupumzika, nikapigiwa simu na mdogo wangu Thomas na kusema kwamba tumepata shida. Tumepata shida, ndugu yetu amefariki. Nikaishiwa na nguvu, nikamchukua mke wangu, nikawafuata wazee wangu ambao ni wazee ambao wako pamoja na mimi katika mambo mbalimbali. Ningependa muwatambue wasimame. Mzee Mazigu pamoja na Mama Mazigu. Hawa wazee nikawafuata nyumbani kwao, na mzee akashtuka kwa sababu mara nyingi tumeenda nyumbani kwao, naenda mimi peke yangu, mke wangu anaenda peke yake, lakini hii nafasi tulienda wawili na mke wangu. Akasema, kuna nini? Mbona mmekuja wawili? Asante mzee, unaweza kukaa. Kuna nini? Nikamwambia mzee, tumepata shida kubwa sana, hatujui tufanyaje. Huyu mzee Mazigo pamoja na mama Mazigo wakasema, mchungaji, tumuombe Mungu. Naomba niseme kwamba tunamshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea. Hata nyie kuwepo hapa ni maombi ambayo tuliomba. Tukaanza kupokea simu nyingi za watu mbalimbali kwa ajili ya kutupa pole. Lakini pia ninashukuru kwa serikali yetu ya Tanzania hiko na wananchi. Niliondoka Dar es Salaam kufika hapa siku ya Jumatatu. Nilipofika tu nikapokelewa na mwenyekiti wetu, na moja kwa moja nikapelekwa kukutana na Mheshimiwa Anthony Mavunde, na tukaanza mipangilio hapo hapo. Nikasema Mungu anajibu maombi. Lakini si tu hiyo peke yake, saa 7 usiku hiyo siku ya Jumapili nikapigiwa simu na mtu ambaye yuko ndani kabisa ya hospitali, akasema, mchungaji, tumemhudumia vizuri mdogo wako, tumemhifadhi vizuri mdogo wako, usiwe na wasiwasi. Ninawashukuru madaktari wote, wahudumu wa afya wote, wa zahanati ya Ilazo na hospitali ya General, wametusaidia sana. Mungu awabariki sana. Lakini pia vyombo vya ulinzi na usalama wametusaidia, hata sasa hivi wanatusaidia, tuwapigie makofi. Wako hapo wanatulinda, wanatusaidia tuwe salama. Ninashukuru sana kwa vyombo vya usalama hapa Tanzania. Lakini pia nashukuru makanisa ambao wameweza kujitoa. Kila kanisa walitamani kufanya party fulani ya kutufariji sisi. Nimekutana na wachungaji ambao tusikuwahi kutegemea kukutana na wao, lakini wote wamekuja kwa ajili ya kutaka kututia moyo. Ninashukuru hata kwaya ambayo ya AIC waliweza kutuongoza. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Lakini pia nashukuru kamati ya mazishi ikiongozwa na MC Mwangata. Lakini pia nashukuru pia kamati inaongozwa na MC Livanda pale Dar es Salaam. Wote naomba tuwapigie makofi, wamefanya kazi kubwa sana usiku na mchana. Usiku na mchana wako pamoja na sisi, wanatuuliza hivi na vile. Wameweza kutusaidia sana. Ninawashukuru pia washereheshaji wote wa Dodoma na Dar es Salaam, sehemu mbalimbali za Tanzania. Wasanii wote wakiwakilishwa na ndugu Steven Migela na Mlisho Mpoto. Ndugu zangu hawa hapa, ndugu zetu wametoka sehemu mbalimbali vijijini, wamekuja nyumbani kwa ajili ya kumuona ndugu yao, mtoto wao. Marafiki mbalimbali, tumepokea wageni saa 6 usiku, saa 7 usiku wanafika nyumbani, wanafika na kulia machozi wakimlilia ndugu yetu. Tunawashukuru sana. Tumeona kweli mmetukimbilia na kutujali. Naomba niseme hivi kwamba huyu mdogo wangu alikuwa anawapenda sana Watanzania. Alikuwa anawapenda sana Watanzania. Alikuwa anawasifia, kila mtu anamsifia. Kila mtu anamsifia. Alikuwa anawapenda. Yote yaliyotokea siku ya leo anastahili kupata. Lakini yote Mungu amepewa sifa siku ya leo. Tumrudishie Mungu wetu sifa na utukufu. Neno langu la mwisho ni hili: Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Asante, tupige makofi kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha na shukurani hizi za familia, na asante sana kaka. Sasa wakati huu, wapendwa waombolezaji, tunakwenda kuandaa eneo letu.